Xabadaydi waay.
Na tunafanya special program ya kama ukame ikija tunaweza kusaidia watu. Tumekuja hapa leo kusaidia Mandera tani 10, tani 45 ton ambao ni rice 25 kilo rice na kilo 5 sukari, kilo 5 beans, kilo 6 unga ngano na lita 3 ya mafuta na kilo 1 ya chumvi. Hiyo ni kila family moja, na inshallah watapata family 1000 kwa safari hii. Wa jazakumullah khair, tunashukuru.
We have had a very serious drought, and we've talked about that many times on the press. We also have suffered a major flood after the major rains have come, and obviously we've lost a number of farm products along the way and animals. And in both cases, a lot of our people were driven into a lot of destitution and need. And as has been our tradition, in addition to our mandate, our primary mandate to support our people here in Mandera, our citizens, we also have to expand and engage many times our partners, both international partners, local partners, other stakeholders, to come along and give the necessary support and partnership that we need. On that regard, His Excellency the Governor has also reached out to the Kuwaiti government in line with our spirit to find more and more partners who believe in the same, who have the same beliefs in supporting our communities and expanding our partnerships.
Ningependa kushukuru Direct Aid na wahisani wale ambao walitoa msaada huu, kwa sababu utaweza kurahisisha hali ya maisha ya wananchi kwa upande wa chakula na mahitaji mengine. Ningewaomba pia wahisani wengine ambao wako tayari waje hivyo, waje na mlango wa mbele vile hawa wamekuja, ili waweze pia kusaidia watu wetu, ili tuendelee kuwasaidia kwa njia ambayo inafaa. Kwa upande wangu kama County Commissioner, napenda kuwahakikishia kwamba Mandera ni mahali salama, na tunaomba wote tuungane kuona kwamba visa vyovyote vya uhalifu vimeripotiwa kwetu tukishirikiana na wananchi na county government. Tumefanya nao kazi, hata saa hizi nimetoka kwa mkutano mwingine ili kuona kwamba tumetekeleza yale malengo ya kuzuia mambo ya ugaidi na uhalifu katika kaunti yetu, ili maendeleo mengi yaweze kuwafikia wananchi, na pia hata wale ambao ni wahisani ambao wangependa kuja kwetu hapa, si tu kwa kutoa msaada wa chakula peke yake, bali pia kwa kutoa msaada ambao ni wa kudumu, kama vile kuangalia mambo ya irrigation, kuwapa ile ndoana ya kuweza kuvua samaki. Wataweza kuja hapa na wafanye kazi wakishirikiana na wananchi bila shida.
Chakula nasaidia wale hana kitu yote, anakaa ng'ombe nimeisha, mbuzi nimeisha, ukame namaliza.
Ndio naweza kusaidia sasa. Hakuna chakula ngine mahali nyasi hapana kula, anakula chakula hiyo. Leo nimeshukuru kila moja usiku nalala, anakula nalala, nimefurahi.
Chakula anasaidia kina mama na watoto, watu iko njaa ndio anasaidia hiyo chakula. Watu iko njaa, watu hana njaa, hawa ni yao, lakini chakula anatosha mtu iko njaa, mtu ndio hana kitu.